Chama cha waandishi wa habari kupiga vita matumizi ya dawa za kulevya na uhalifu Tanzania, OJADACT, imelaani vikali adhabu ya kufungiwa kwa gazeti la Mawio kwa madai kuwa hatua hiyo ni uminyaji wa vyombo vya habari na haki ya kupata taarifa. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari wa kupiga vita matumizi ya dawa za kulevya mkoa wa Mwanza, Bwana Edwin Soko, ambapo amesema katika kifungu cha 50 A, B, C, D na E na kifungu cha 59 cha sheria ya huduma za habari kinabainisha kuwa mamlaka yenye uwezo wa kufungia chombo cha habari ni mahakama na sio waziri baada ya kumsikiliza mtuhumiwa.
Kwa mujibu wa kifungu cha 50 kidogo A, B, C, D na E na kile cha 59 cha sheria ya huduma za habari, mamlaka yenye uwezo wa kufungia ni mahakama na sio waziri, baada ya kumsikiliza mtuhumiwa, yani gazeti lililofungiwa au mwandishi aliyechapisha habari hiyo. Waziri amekiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18 kama ilivyoainishwa. Anapaswa afunguliwe kesi ya kukiuka katiba. Kwanza yeye ni kiongozi, na hivyo tunatumai awe na weledi mkubwa wa kujua sheria.
Pia Soko ameiomba serikali kuheshimu uhuru wa habari na haki ya katiba kama ilivyobainishwa kwenye ibara ya 18 ya katiba ya nchi, ambapo pia imeshauri serikali kufuata sheria za nchi ili kuepuka migogoro na wadau wa habari.
Tunaikumbusha serikali kuwa ina wajibu wa kuheshimu uhuru wa habari na haki ya kupata taarifa, kwa sababu ni haki ya kikatiba kama ilivyoainishwa kwenye katiba yetu kupitia ibara hili ya 18, lakini pia kwenye mikataba ya kikanda na kimataifa kama vile mkataba wa Azimio la Kimataifa la Haki za Binadamu wa mwaka 1948 kupitia ibara ya 19, mkataba wa kimataifa wa haki za kisiasa na kiraia yani ICCPR chini ya ibara ya 19, mkataba wa Aarhus wa Azimio la Uhuru wa Kujieleza wa Afrika wa mwaka 2002 na Azimio la Afrika juu ya Demokrasia. Hii ni mikataba ya kikanda na kidunia inayotambua uhuru wa vyombo vya habari na haki ya kupata taarifa. Na mwisho, tunatoa rai kwamba tunaishauri serikali kufuata sheria za nchi ili kuepuka migongano na wadau wa habari, kwa hasa kwa mawaziri kukurupuka bila kujua sheria mbalimbali za tasnia ya habari.
Gazeti la Mawio lilifungiwa kuchapisha habari kwa miezi 24 kwa makosa ya kuchapisha picha za marais wastaafu na kuwahusisha na kashfa za rushwa, wakati tamko la rais likiwa limekataza kujadili marais wastaafu pamoja na kuchapisha maagizo na maelekezo ya serikali. Joyce Charles, BTV.